Ikiwa ni makundi kwa makundi ya wanafunzi sasa wanaelekea masomoni nje ya nchi baada ya mataifa mbalimbali kufungua mipaka na kuiruhusu Tanzania kupeleka wanafunzi katika mataifa yao au katika nchi zao. Hatimaye sasa nakutana na mwanafunzi ambaye anaelekea nchini India kwa ajili ya masomo yake ya elimu ya juu. Habari yako bwana?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Multazim Ali Juma. Naam.
Wewe unakwenda chuo gani na unaenda kusoma nini?
Actually naenda chuo cha Rimt University ambacho kinapatikana nchini India na naenda kuchukua kozi ya diploma in medical lab technology.
Kwa nini umeamua kuchukua kozi hiyo?
Actually mimi toka niko darasani school ilikuwa yani natamani yani siku moja na mimi nije kuwa daktari. Nikajaribu yani kwa kufanya utafiti na nikapata hii ni moja ambayo mimi itaniwezesha yani kama kimasomo na pia kifedha pia.
Unadhani kwamba Tanzania itampata mtaalamu kati ya wataalamu tunaowahitaji?
Hilo ndilo ninalotegemea kutoka kwa Mwenyezi Mungu pia, kwa sababu yeye pia ndio kuombwa na kufanikisha jambo la mtu. So mimi mwenyewe nategemea hivyo, na nimetoka nyumbani wazazi wangu wakijua hivyo kwamba naenda kutafuta kitu kipi ambacho hapa Tanzania hakipo.
Umefanya process na Global Education Link.
Yeah, ndiye nimefanya process zote.
Ilikuwaje?
One of my best friend aliniambia kuhusu hii. Mimi nilikuwa sina ujuzi wote kuhusu Global Education Link. Nilipata ujuzi kutoka kwa rafiki yangu anayeishi Zanzibar huko. Alinipa fafanuzi kidogo, nikavutiwa na kile alichoniambia. Nikasema subiri na mimi nikajaribu kuuliza maswali mawili matatu. Ili, ni vigumu sana kwa mzazi kumwachia mwanawe kwenda nje ya nchi, lakini kutokana na Global na the way ambavyo wanamfahamisha mzazi vipi mwanafunzi atakuwa, basi imekuwa easy sana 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 kwa wao kuaminisha juu yetu sisi.
Kwa umefanya process Dar es Salaam ama Zanzibar?
Nimefanya process zote Zanzibar, katika branch ya Zanzibar.
Aha, hebu tuambie kuhusu Zanzibar hapa, huduma ilikuwaje?
Huduma bwana Zanzibar iko so fine. Hakuna tatizo lolote. Ukiambiwa visa yako inatoka wakati huu basi ndio wakati ule ule, yani hawana zile disappointment. Kwa mfano wakwambia njoo kesho, kesho akakuzungusha, hamna yani iko so clear na unafanyiwa service wewe mwenyewe utafurahi mwenyewe yani. Na
Wapo vijana wa Kizanzibari ambao wanakuangalia siku hii hapa leo wakati huu hapa. Unawaambia nini sasa marafiki zako kama wewe ambavyo ulipata taarifa kutoka kwa rafiki yako?
Kama mimi nilivyopata taarifa kutoka kwa rafiki yangu, na mimi naisambaza kwenu Wazanzibari wenzangu na wote ambao wanaishi Tanzania. Global Education Link ni agency, ni the best agency in Tanzania ambao wanahusisha na kusafirisha wanafunzi nje ya nchi katika vyuo tofauti ambazo wewe mwenyewe utachukua yani kozi ambayo wewe una wish kuichukua kutokana na what you got in the class.
Zanzibar ni sehemu ambayo inakuwa kwa kasi kweli kweli. Unadhani utaleta mabadiliko gani katika visiwa vya Zanzibar?
Kutokana na ninachoenda kuchukua ambacho kinahusisha mambo ya daktari, tuseme ya upande wa daktari kinini, yani nitadevelop katika maybe medical labs zile nitafanya yani kwa modern ways, au nitafanya kwa ways ambazo wao au Indian ambao walikuwa na experience ya upande wa doctor, yani nitakuja kuzote yani nitazi copy in my mind, then nitakuja kuzileta moja kwa moja Zanzibar ili na sisi tuimarike kidogo katika masuala ya health. Yeah.
Una neno gani kwa Global Education Link?
Namshukuru sana Auntie Salma kutoka Zanzibar, pia namshukuru sana Mr. Rajab ambaye pia yuko Zanzibar amenishughulikia katika step 1 mpaka sasa hivi nafika airport naelekea zangu Doha, Doha then to Delhi. Inshallah Mungu atakuongezeni inshallah, mje yani kufanikiwa na kufanikiwa zaidi na zaidi.
Asante sana, nikutakie masomo mema na safari njema.
Inshallah, naye pia asante sana.
Asante sana. Naam, ni mwanafunzi huyu ambaye anaelekea nchini India na bila shaka kama ambavyo amesema Zanzibar itegemee daktari ambaye ataleta mabadiliko katika sekta ya afya ya Zanzibar. Kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Terminal 3. Hii ni Jel TV.